Mkurugenzi wa shirika la TAA linalojishughulisha na utunzaji wa mazingira kwa kushirikiana na TFS amewaomba wanafunzi wa shule ya sekondari Masinda iliyopo kijiji cha Ihanja wilaya ya Ikungi mkoani Singida na wananchi kiujumla kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika utunzaji wa mazingira. Hayo ameyasema katika zoezi la upandaji miti 700 katika shule hiyo.
Kampeni hii inawezeshwa na mamlaka ya serikali ambayo inahusika na masuala ya misitu ambayo inafahamika kwa jina la TFS, ambayo kampeni hii msingi wake ni kumuunga mkono mwanamazingira namba moja duniani, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hasan katika utunzaji wa mazingira. Tumeanza toka mwezi wa 4, tumepanda wilaya kadhaa. Leo tuko katika wilaya ya Ikungi katika tarafa ya Ihanja katika shule ya Masinda ambapo tutapanda miti 700. Tumeleta miti katika shule hii ili kuwaunga juhudi zenu za kupanda miti, ili wengine pia Tanzania hii ama katika mkoa wetu wa Singida wajifunze hii tabia ya kupanda miti. Nichukue nafasi hii pia kumshukuru mbunge wetu Mheshimiwa Elibariki Kingu. Nyakati tofauti tumeona anapambana kuhakikisha kwamba mazingira yanatunzwa katika jimbo letu la Singida Magharibi. Mgeni rasmi hapa Mheshimiwa Mikael Kapakapa, huyu ndio serikali yenyewe. Huyu ndio chama ambacho kinaongoza nini? Shukuru sana na nafurahi sana kuja hapa.
Kwa upande wake, Mikaeli Kapakapa, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Ikungi na ndiye mgeni rasmi katika zoezi hilo, amelipongeza shirika la TAA kwa jitihada za kubadili Singida kuwa ya kijani.
Ndugu mkurugenzi wa TAA, nichukue nafasi hii kwanza kwa kupongeza wewe binafsi kwa kazi kubwa unayoifanya ndani ya mkoa wa Singida. Nimekuwa nikifuatilia sana matukio haya kupitia mitandao. Nimeona jitihada za kuikomboa Singida kuwa ya kijani inawezekana, umekuwa mstari wa mbele sana. Lakini kipekee Mheshimiwa Rais, Rais ni kinara mkuu kwenye jambo hili. Mheshimiwa Rais kila anapokuwa kwenye vikao vyake, kwenye mikutano yake yote, anatuhimiza tupande miti na tutunze mazingira na vyanzo vya maji. Lakini nimshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Singida Magharibi, Elibariki Kingu. Zoezi hili toka alipopata taarifa hii alikuwa akiniambia kwamba lazima nikapande miti Masinda, ninajua umuhimu wa miti. Lakini leo kwa udharura amekwenda Dodoma kwenye vikao mbalimbali, akaona sio jambo hili dogo, utakwenda kuniwakilisha mkuu wangu wa kazi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, twende Masinda, nenda Masinda ukaniwakilisha. Na kwa sababu na mimi nafahamu umuhimu wa miti na nafahamu umuhimu wa mazingira, nikaona ni vyema nije niungane na ninyi.
Aidha, baadhi ya walimu na wanafunzi wa shule hiyo nao wameshukuru shirika hilo kwa kuwapa fursa hiyo ambayo italeta tija kiuchumi na kijamii.
Tunategemea itakuwa na tija kiuchumi, kijamii, lakini pia na kwa masuala ya kiafya.
Hii miti tumeipata kwenye shule yetu itatufaa katika matumizi mengi sana. Tutanufaika, kuna miti ya matunda, tutapata matunda, tutapata vivuli, lakini hatimaye baadaye tutapata mbao. Kwa kipekee sana nampongeza na kumshukuru mkurugenzi kwa kututhamini na kutupa kipaumbele.
Na ninashukuru sana kwa hii kampeni iliyofanyika hapa leo ya kutuletea miti, na ninaahidi ya kwamba nitaitunza hii miti mpaka pale nitakapomaliza shule, na nitahakikisha kwamba tutakuwa ni mfano bora katika wilaya yetu ya Ikungi, na tutahakikisha kwamba hii miti iliyoleta hapa siku ya leo tutaweza kuitunza na itaweza kukua katika hali nzuri na itapata maji kwa hali ya juu.
Tangu tulipokuja hapa shule hii ya Masinda tulikuta mazingira yanapendeza, yanavutia, miti mingi ya vivuli, ya matunda na kadhalika. Pia tunazidi kushukuru mnapozidi kutuongezea miti, nasi tunazidi kufarijika.
Kutoka hapa katika shule ya sekondari Masinda iliyopo wilaya ya Ikungi mkoani Singida, mimi ni Amina Rashidi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi Wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.